Oi!
Oi!
Sasa tutulie jameni, wakati ambapo mi naongea hapo, vijana oi. Sasa mimi nimefurahia sana, mmenikaribisha kwa moyo mkunjufu, wakati ambapo mi nasema nashukuru sana. Hasla oi! Hasla oi! Jameni tutulie. My friend, kwanza nataka kusema kitu ambayo ilifanyika hapa kwa mahakama, si ndio? Wanasema ya kwamba usimdharau simba. Hii msemo inasemango aje jameni? Usione simba, inasemwa aje jameni? Usione simba amelala ukadhani ni paka, si ndio? Usione simba amenyeshewa ukadhani ni paka, si ndio? Sasa hawa watu wetu hawa ambao walikuwa wanatulazimishia vitu, wanatuambia sijui nini. Mimi kitu inaniuma my friend ni mambo ambayo walifanyia mzee wa kitendawili. Mzee wa kitendawili wamemtembeza sijui Mombasa, sijui Bungoma, sijui Mandera. Wamemtembeza mpaka ameenda huko Isiolo, ati wanatembeza ajenda inaitwa BBI. Na mimi nikasema jameni, hatupingi BBI, lakini tunaangalia wananchi wa Kenya. Sasa hii mambo ya corona iko na mimi nikasema basi tugoje corona ishe tuendelee na BBI. Lakini kwa sababu hawa ni watu ambao walikuwa wanataka wananchi waumie na mahasla jameni. Wewe unataka kupee hasla umuongezee sijui 47 senators jameni. Sasa hasla mwenyewe kama 47 senators wenye wako sahi wanapee hasla wanaumiza hasla, sasa atapewa aje wengine? Sasa wakaenda kwa mahakama. Kuenda kwa mahakama ndio nasema usione simba amelala ukadhani ni paka. Sasa huko ndio kameharibika. Na mimi nikapigia rafiki yangu Wetangula, lakini ubaya kushika. Sasa mimi nilikuwa nataka kumuuliza jameni, my friend, wewe ni lawyer, hapo ndani kuna senior counsel kwa hiyo BBI. Nyinyi hamkuona hii makosa kabla mahakama haijaona jameni? Na mimi nasema hivi, tuache fitina, tuache fitina. Na mimi nasema hivi, tuchukue sasa mambo ya BBI tuache nyuma, tuendelee kusaidia wananchi. Mahasla hawa wanataka usaidizi bana. Hawa mahasla unaona hapa bana, wengine wanalala njaa bana. Sisi tunataka mahasla tuanze bottoms up economy, tunawasaidia wanapata loan. Lakini hii mambo ingine ya kuambia uongezee watu wengine kazi jameni, na hasla analia kila siku, inasaidia kweli? Inasaidia kweli? Ama ni ungwana? Ni ungwana jameni. Acha tuache hii mambo mingi, hii mambo ingine ya siasa hii. Hii ya 2022 tulisema itafika ama namna gani? Sina ndio hiyo. Sasa na mimi si mzee wa kitendawili si nilimwambia huyu mtu ukimwangalia vizuri ananga bahati jameni. Sasa mimi si nilikuwa wake, si sasa mimi ni deputy, sinakuwa president, si mnanieka president jameni? Haya, tuachane na hayo. Mimi nashukuru mmeniita hapa, nimefurahia corona bado haijaisha. Mimi nitasema hivi ya mwisho, tuache mambo ya kuonyesha madharau watu, kwa sababu hujui wakati ambapo kitu itakuhitajika hata wewe utashindwa jameni, utaenda kwa nani ama namna gani? Haya, hasla we, hasla we, asanteni sana. Si ni hivyo jameni? Asanteni sana.